Anafanya fanya tu ujinga ujinga wake hapo, usanii usanii na ujui.
Kabisa. Si hivyo ndio vile watu walikuwa wanaongelea Dafubu.
Mimi naweza kwambia wacha kwanza, sio kwa ubaya, lakini sio kwa tuongelee Dafubu kidogo. Mimi nilijua Dafubu kitambo sana.
Eh.
Like Dafubu nilimjua time ya corona. Aliimbanga ngoma yake hiyo Pepo Corona. Kwanza nimeona kwa mtandao Abuya Abuya anaongea, "Hey, Dafubu sio Busia, nini nini." Though sikutaka comment hapo. Sikutaka kuongea. Lakini mimi hiyo time ya Pepo Corona madansa wa hiyo ngoma. Hata nishangaa nani Abuya Abuya anaongea, huyu jamaa sio jamaa Busia. Na kuna Devi, unajua Devi Yankee
Ah, ya huyu kijana mfupi huyu dancer.
dancer. Hao ndio majamaa wenyewe walikuwa dansia Dafubu hiyo ngoma.
Namtambua
Na hiyo ngoma Pepo Corona nakumbuka I think ilishutiwa Busia.
kabisa.
Na I think ni Morio. Morio alishuti Pepo Corona.
Morio Pictures.
Haya, madansa ni wakina madansa kwa kuwa wakina Devi. Sasa niliona kwa mtandao like Abuya Abuya anasema ati huyu msanii sio wa Busia. Na like though si ati comment, lakini sisi mi though Dafubu mi Dafubu anijui ile ati anijui ndio yani, but sahi zilikumbuka, but mimi namjua ni mtu mwenye hata kuna wakati hii msijamaa kidancing hapo Zilmark Dafubu nikindieza
Lakini anakujua. By the way, Miki Ndieza.
ndio hiyo ah jamaa nikindieza.
Huyu ni rafiki yangu sana. Miki Ndieza.
Alafu kuna ngoma fulani ya Dafubu though ni kitambo, sijui kama iko YouTube. Kuna akianza usanii kuna hii remix damu ilikuwa Damu na nani katika kati
Eh, ilikuwa nyimbo ya
Diamond na Navy Kenzo.
Jane Vikenzo.
Unajua Dafubu alipiga remix ya ngoma hapa Busia.
Oh, hapo Busia. Huyu kijana wa kitambo.
Sasa Dafubu ni kijana tu wa nyumbani. Ni vile tu sasa majamaa wengi ndio tu wameanza kumuona juzi. Ameanza, unajua hiyo ngoma yake Nitaomoka ndio imehit juzi. Lakini huyo jamaa naye ni jamaa wa nyumbani. Mimi najua mpaka wakina Dafubu hivi mpaka kwao hivi.
Nasikia ni dakika
Naweza kupeleka mpaka kwa mlango wao hivi. So Dafubu ni kijana wa Busia. So majamaa wa Busia mwache kusema Dafubu si kijana wa home. Dafubu ni kijana wa home. Na nyinyi kama mama support vijana wa home. Msupport vijana wa home. Msupport Dafubu. Dafubu pia kwa kama Diamond. Yeye pia akienda show, akikuja show tunaongelea watu 100,000, mamilioni.
mamilioni. Mamilioni.
So majamaa wa Busia mshikane. Mshikane sana, msaidiane, mpigane support. Busia ni county yenye I think Busia ni county inajiweza sana.
Najiweza, nimekwambia pesa iko huku, pesa iko huku.
Hii ni boda.
Huku ni boda.
Na hii Busia, Busia hawa viongozi wa Busia hawajaiweka show mahali like mimi nilionanga nimekuwa Kitale. Kitale like kuwa na kitu kama tournament. Seme like nilikuwa Kitale, kulikuwa na kuna huyu ndo mbunge anaitwa Chesang. Alikuwa anaweka tournament, na kwa hiyo tournament yake before tournament ianze, si tournament inaanza kitu kama tuseme yeye sipendi tournament, lakini kwa siku alikaa pengine game kama mbili. Ataki ati anataka balance hii kitu. Wasanii pia wakuwe na part yao, after wasanii footballers moja, yani game moja, hiyo game ikishaisha kuna nyingine inachezwa saa 8.
Boda.
Sijui kama Busia kitu kama hiyo iko.
Hakuna.
Hakuna.
Wameka huku mbele.
Sasa nasema wabunge wa Busia, waheshimiwa wa Busia wa support wasanii. Hebu waongelesheko, waambie hata waongelesha hao majamaa wa support wasanii.
Eh, Mheshimiwa Busia. Eh, huyu ni soja. Ni soja.
Huyu Silas Soja, kijana nyumbani.
Silaso soja.